Wewe. Unaenda wapi?
Tunaenda wote. Wewe unaenda wapi?
Antoka bwana. Wewe utakuja kugombana wewe wapi?
Tunaenda wote.
Wapi? Wapi?
Unapenda wewe?
Msoge.
Mbona unanitizama kama nime
Tunaenda?
Oh, unapenda wewe.
Hebu acha ujinga bwana, pumzika. Pumzika, mimi naenda hivi tunarudi.
Asi tunaenda wote.
Wapi?
Wewe unaenda wapi?
Mimi sitaki kutoka nawe.
Kwa nini sasa?
Basi tu kwa sababu naenda huku ni vikao vya wanaume.
Anaenda kusubiri pembeni.
Nisikilize. Hakuna mwanamume ambaye anakuja kwenye vikao vyetu na mwanamke wake. Mimi nitaonekana mtu wa ajabu sasa.
Siendi kwenye kikao na kusubiri pembeni, tunaenda huko tunarudi.
Unanisubiri wapi? Unanisubiri wapi?
Unaniacha.
Pumzika hapo. Pumzika hapo. Unataka nini kuletea?
Sitaki kitu, mimi nataka tuende wote.
Watu tunashindana. Ila
Hatushindani, kwani wewe kutembea na mke wako kushindana?
haya sio leo sasa. Hiyo ratiba panga weekend tutatoka, sio leo. Arudi ndani.
Weekend wewe unanidanganya.
Wewe rudi ndani tena.
Uache kwenda huko kwenye vikao tena unikumbuke mimi ulikuwa na ahadi ya mimi kutoka na mimi.
Leo sio rasmi. Leo kuna vikao vya kiume. Wewe tunatoka weekend, shida iko wapi? Arudi ndani.
Twende wote bana.
Tunashindana.
Hatushindani, hatugombani.
Tunagombana. Nini?
Twende tu wote.
Haya sitaki. Kwanza hiyo tabia imeanza lini?
Mimi sioni tatizo.
Hiyo tabia imeanza lini?
Kwanza lini haina haja, muhimu tu twende.
Ni stop.
Tuondoke basi ndani wote. Kama wewe tuko kote.
Hivi wewe hiyo guts unaipata wapi ya kushindana mimi?
Hatushindani. Kwani mimi nimekwambia tunashindana?
Mimi ni mwanaume nani?
Wewe, mimi.
Mwanamke? Unaleta ulimwengu wa kambale sasa eh? Ha? Unaleta ulimwengu wa kambale? Sasa kwa tukae hapa tuanze kushindana sasa. Kwamba kinatakiwa hivi, sitaki nataka hivi, sitaki nataka hivi.
Kwani wewe huwezi kumsikiliza mwenzako?
Nisikilize.
Mimi mbona nakusikiliza?
Mimi na wewe mwanaume nani?
Sawa mwanaume, mimi mbona nakusikiliza kile unachoniambia.
Swala sio kusikiliza, unatakiwa usikilize na utelekeze. Utelekeze.
Utekeleze.
Utekeleze. Hiyo hiyo, utekeleze. Sasa tekeleza nilichokwambia. Pumzika, tutatoka weekend. Full stop.
Mm.
Kwa hapo unakuwa kama umejioa.
Sijui.
Ehe, huku tukienda unafanyaje?
Yes. Tunaenda tunaongozana.
Una nauli?
Nauli nitoe wapi? Na wewe upo.
Wewe nisikilize, nitakupiga makofi hapa, utakuja kuona nimekuharibia mudi yako vizuri, rudi ndani. Natoka hapa. Unataka uende safari, nauli una, hela ya kula una, unataka ukasumbue watu. Kutoka hapa.
Sasa mume wangu mimi na wewe ni
Uitoka bwana. Toka! Ingia ndani. Toka. Toka nimekwambia. Oya, tushindana, toka.
mimi nataka tuende wote bana.
Uende wapi? Uende wapi? Niambie uende wapi?
Tunaenda wote.
Wapi?
Huko unapenda wewe.
Wewe, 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 wewe. Oho, yeah.
Hivi mimi mume wangu mimi nakushangaa sana. Mbona watu wanatoka na wake zao? Yaani wewe tu hata siku moja hujawahi kuniambia mke wangu twende hapa, twende hapa.
Hao wanaotoka na wake zao wanaenda kuwauza, mimi simuuzi mke wangu.
Hakuna mtu ambaye anamuuza mkewe, hakuna.
Sasa wewe Musa unamwona na akili sasa? Ngoja kwanza. Hivi natoka na wewe naenda kumuonyesha nani?
Kwani kutoka na mtu kumuonyesha?
Nimekuuliza swali, natoka na wewe naenda kumuonyesha nani? Naenda kumuonyesha nani?
Amuonyeshe mtu
Sasa wewe uliambiwa ni pambo la watu wengine au ni pambo la nyumbani kwangu?
na sio mlinzi wa nyumba pia.
Nisikilize. Nisikia. Wewe hakuna sehemu uliyosema eti mwanamke ni pambo la barabarani. Hapana, imeandikwa mwanamke ni pambo la nyumba. Nyumba sio kuona na zurura zurura barabarani. Haya, wewe ukiondoka nyumba yangu itaonekana nani? Kuna tofauti gani ya kuwa msela sasa? Kuna tofauti gani ya kuwa msela?
Kwani nyumba itaondoka?
Swala pambo limeondoka, nyumba inakuwa inafifia.
Pia ndio inapotea.
Ii? Sasa nani anaweza kuheshimu nyumba yangu mimi ikiwa wewe haupo?
Si hamna mtu tunaondoka na funguo yetu.
Sio tuondoke na funguo yetu, naondoka na funguo yangu, wewe unabakia hapa kama pambo.
Ah, mimi leo siba.
Unaenda kumpendezesha nani huko?
Simpendezeji mtu yoyote, muhimu upo, mimi na amani.
Nani yupo?
Wewe
Nimekwambiaje? Siwezi kwenda kumnadi mwanamke wangu barabarani.
sio kumnadi wewe tu hutaki kwenda na mimi huko unapotaka kwenda.
Sio sitaki kwenda na wewe, sitaki kukunadi barabarani. Wewe kwani wewe unataka nikuuze? Mimi marafiki zangu nawajua. Wewe usije ukaniona labda mimi mwendawazimu.
Kwa marafiki zako na wewe hivyo hivyo, si ndio?
Sisi wote tabia yetu moja.
Ah, basi twende tu wote leo.
Aha, sasa tukienda huku naenda kukuuza, huku naenda kukufanyaje? Hebu nielekeze wewe.
Kuniuza uwezi, lakini wewe twende.
Siwezi kukuuza. Wewe akili yangu unajua mimi. Hivi mtu afike dau vizuri afikiri mimi sichukue hela? Mtu afike vizuri dau sichukue hela.
Maongezi tu hayo. Watu kibao wanatoka na wake zao hata huko kwenye matv.
Au wanaotoka na wake zao, wewe nisikilize mimi.
Hata
Nani umemwona anatoka na mke wake anaenda baa? Baki nikikwambia vikao, sasa mimi nina kikao, mimi nataka niwe mjumbe.
kumbe sio kikao baa unaenda.
Kikao mimi nataka niwe mjumbe au mimi nataka niwe mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Twende tu wote.
Nikikwambia vikao baa.
Twende tu wote.
Kikao baa.
Basi huko baa kuna kitu utakuwa unaogopa. Kwa nini ukatae kwenda na mimi?
Naogopa kwa sababu macho kodo, wewe mwanamke wangu mzuri. Watu watakutolea tolea macho.
Kuna wazuri wengi tu pia hata huko barabarani.
Ndo hapo sasa, ndo hapo utaenda kugombana na watu. Kumbe unajua huku vitu vingine unajiongeza jamani. Unakuja kugombana na watu. Kuna vitoto vya 2000 huko. Vitoto vya 2000 vitazame vilivyo nawiri. Wewe uogopi, wewe uogopi. Wewe uogopi.
Wewe utajua huko huko.
Sio utajua huko huko, tunajua hapa uendi kokote. Ujue huko huko wapi, unajua mimi naenda wapi bwana.
Huko huko baa mimi hapa leo nitajua.
Hakuna kwenda sehemu yoyote. Kwanza wa mashangazi sehemu yenu liko store bwana, so baa bwana. Mashangazi wote mnakutana Lika store, ndio maana naomba tutatoka Jumamosi.
Watu kibao wapo wanaenda na wake zao huko huko baa, lakini mimi
Jumamosi tutaenda kwa Karen Simba Goba.
nakushangaa wewe tu, watu kibao wanatoka na wake zao.
Uwezi ukaenda Kitambaa, Kitambaa kuna watoto wadogo wabichi.
Mimi
We shangazi unafuata nini? Unataka ugombane na watoto wakubwa?
kwa wakubwa wanakatazwa.
Nyinyi ni Lika store kwa Aunty Ezekiel, kwa Karen Simba.
Huko huko twende mwenzangu.
Leo bwana stoki nayo kwanza, angalia jinsi ulivyo dress. Angalia kodi yako uliyokula hiyo. Hiyo kodi tu inanitisha. Mfano mimi ndo mmiliki wa baa, wewe unaingia hapo. Yaani mimi ndo mmiliki wa wewe, toka, shida ipo kama unaenda kuagua.
Kwani kuna shida gani watu wanakatazwa? Watu wanakatazwa kuvaa hivi, yaani tuseme kuingia baa.
Ushaenda nini? Baa yangu ingi hivi. Yaani mimi ndo mmiliki wa baa, baa yangu ingi hivi. Baa yangu hivi uingi.
Sasa mnachotaka kuangalia kwa hao watu. Kwani mtu hivi, kwani kupombe, kwani pombe kitu gani?
Nasemaje?
Hivi kwani hivi huwezi
La ya bia ishuke hivi, bia ishuki. Haraka haraka tu watu watajua umeenda kufumania. Haraka kwanza utatisha watu. Watu watafanya bia hata zishuke. Mwisho wa siku mimi nianze kuwekewa danger hapa, nisianze kunywa bia zangu kwa amani, pumzika.
Ah, twende tu.
Hapa sasa tunaanza kurudishana kwenye kazi tulizoziacha mida mirefu. Hapa sasa narudishwa kazini. Narudisha kazini.
Hivi mume wangu.
Nakwambia unanirudisha kazini.
Kwa hiyo mimi sasa hivi unaniona mzee, unaniona mtu mzima. Mbona mwanzo ukuwa unanifanyia hivi?
Ile zamani mwanzo mwanzo, wewe bwana mtu una miaka 32, we mtoto, we mtoto. 32 mtoto.
Basi leo tutajulikana huko huko.
Ushavuka hivyo vitu, ushavuka, acha mambo ya kipumbavu, hebu rudi ndani huko. Aya kavae basi, aya kavae, kavae.
Aka unaniacha. Haya kuvaa kutoka mwanzo sasa hivi unaniacha twende.
Hivyo sitoki na wewe bwana, kweli taifa haiwezi kutoka na mtu yote. Hivi kama unaenda kuagua mashetani bwana, hivyo sitoki na wewe.
Mimi sirudi. Nitoke uniache uondoke hapa. Nitajua umeingilia njia gani? Nitajua umepanda nikufuate sijui sehemu gani.
Aya mimi sitoki basi.
Nikapotea.
Sitoki basi.
Tuingie ndani.
Aya.
Tangulia.
Twende, twende. Kila kitu kitaka, twende. Wewe kitu gani usielewa wewe? Wewe. Wewe ukivunja mlango huo, ukivunja mlango huo, nakwambia ukivunja mlango huo, mlango unajua bei yake?
Bana twende. Wewe ndio utakuwa umetaka mimi.
Unajua bei hii sio plus, huu mninga huu.
Wewe ndio utataka mimi nikufe mimi.
Huu mninga huu, tunashindana nguvu.
Wewe achia. Basi achia.
Ah, tunashindana nguvu. Na
Achia.
aha. Kwa kumbe mimi nafuga komando. Nakulisha hapa, unaenda chooni.
Wewe sasa ndio unataka mimi niwe komando.
Nakulisha unaenda chooni, tunashindana nguvu.
Twende, tunachelewa huko.
Wapi? Wapi?
Siku unapoenda.
Haya, sogea.
Ngoja mimi nikabadilishe bwana, mimi nivae kanzu sasa. Wewe si unavaa hivi? Na mimi nivae kanzu. Sasa wewe utalala hapo, utakula hapo na natokea mlango wa uani.
Nanga, fungua mlango. Ni mijana mingine hata sijui ikoje.
Poa vipi?
Unauza nguo?
Yeah. We mchumba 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 wo wabeche wabeche. Chumba kabisa huu hapa original. Samani kidogo. Kidogo unaona hii.
Nzuri.
Kali yenyewe kabisa. Huu mtumba grade 1 dadangu. Yaani kwa jinsi unavyouona huu umesimama. Yaani ukisema uweke mwilini unakuwa unaonekana kama mtu fulani hivi classic. Una vishati hivi. Nilikuwa nazo nyingi, sema watu wamenigombania, watu wamenigombania. Si unajua ruti mimi napigaga kuanzia hivi Kigamboni, nazunguka hii Temeke nzima.
Tight hauna?
Tight. Tight zipo, japokuwa zimeisha, imebaki kama bwanga hivi.
Sibwanga.
Hili bwanga hivi. Bwanga lenyewe hilo, OG. Leza hiyo. Yaani ukifua leo mpaka wiki ijayo, kwa sababu yani haishiki uchafu, inateleza hivi fwa. Yenyewe inateleza hivi. Sasa hii ukipiga hii, ukichukua na hiki ki white hiki na rangi yako jinsi ilivyo dadangu, hii unawaka. Yaani unawaka vibaya mno.
Ndio zimebaki hizi.
Zimebaki hizi hizi dadangu. Nyingine zote watu wamechukua chukua nini? Kuna mtaa huu mmoja tu ndo ambao nakopeshana. Mmoja tu na ule
Mfano nataka hizi zote bei.
hizi zote. Hapa hii 5,000, hii unavyoiona hii 5,000, ambako hii bwana matirio yake yalivyo, hii nitakufanyia 3,000. Hii umeona bwana, kwa kama shilingi ngapi hapo? 8,000 fulani. Na hii kwa jinsi ulivyo hii 3,000 au nipe 5,000 kwa sababu hii watu wameililia hii. Hii nilikuwa naiuza hadi 15,000. Lakini unajua tena mizurulo na nini, acha tu nipe hiyo hiyo 5,000. Kwa hapa jumla hapa mimi ukinipa 13,000 sio mbaya. Au wewe ukinipa 15,000 sio mbaya. Zote yani nakuachia pap, unachukua mzigo wako. Dada yangu mimi utanishukuru. Yaani uchukue na namba zangu za simu. Mimi nakuaga na vitu quality, vitu vyenyewe. Yaani ukisema unavaa hivi unaingia hivi sehemu, mtu hawezi akajua mtumba.
Nitakuelekeza nyumbani kwangu wewe unaletea.
Hamna shida. Yaani mtu hawezi akajua kama huu ni mtumba.
Ila we handsome.
Eh? Wewe usiongee hivyo nianze kuona aibu bwana.
Ah, usione aibu.
Wewe bwana.
Sasa mimi sina kuambia ukweli. Wewe ni mzuri. Kwa kila siku unapita mitaa hii. Hata sijakuona.
Mi ndo ruti yangu hii. Mi nazungukaga hivi Kigamboni, Kigamboni natokea huku wapi huku, nashuka hivi Temeke, Temeke paka huku. Nakuwaga nazunguka zunguka zunguka sana.
We mzuri alafu hata ufananie. Ufananie na hii kazi.
Mimi mbona ndo kazi yangu hii? Hii mimi ndo kazi yangu hii.
Kwani msingi wako bei gani?
Yaani msingi wa biashara.
Msingi wa biashara yako yenyewe hizi nguo.
Hapo mi nikiwa na 50,000 ndo naingia kule, naenda nachukua nguo zangu kadhaa, naanza kuzunguka. Mimi unajua hapa nimeuza hadi begi. Hapa nimeuza hadi begi.
Ya kuingia nguo. Basi una wateja.
Wateja wako hapo na okota okota huku hivi. Sema Mbagala mimi siku hizi nimeacha kwenda. Mbagala kule wezi.
Lakini mimi sitaki wewe unafanya hii kazi.
Na?
Natamani ukae tu ndani. Mimi nitakuwa nakupa 100,000.
Sijakuelewa hapo.
Yaani hivi, mimi nitakupa 100,000. Wewe ukae usifanye hii kazi, yaani uachane na hii kazi.
Yaani niache hii kazi wewe unipe 100,000.
Nitakuwa nakulipa.
Sasa wewe unipe mimi 100,000 rafiki yangu. Sasa yani wewe yani niache kabisa kuuza mitumba yangu, wewe unipe laki basi. Afu hiyo laki nikiitumia si naisha hii.
Mimi nikipata 50,000 naenda zangu pale wapi Karume pale, ni kuna wanangu pale, naenda naizungusha ile, wananipa nguo kibao ile, mimi ndo nazungusha, ndo biashara yangu. Sasa ukisema nipate laki nitulie hivi, si ndo nitakuja kufa njaa ndani ya siku mbili tu.
Hauwezi kufa njaa. Sasa sikia. Ili wewe uwe na mimi, nikupe bei gani?
Yaani niwe na wewe kivipi?
Yaani ni kwamba uwe kwangu. Mimi kwangu mimi na nyumba kubwa nje na frame. Unaweza ukafanya biashara zako pale. Kwa hiyo wewe ili uwe comfortable niwe na kulipa shilingi ngapi? Mimi sipendi uwe unatembea barabarani.
Yaani upendi ninavyotembea hivi? Ah, sasa kama kukufata hivi kukuuzia nguo mi sawa, wewe si unanipa tu namba yako ya simu. Ah, sababu yani wewe mi nikijua bodi yako inataka nini, mi nakuwa nikienda kule nachukua nguo ambazo special kwa ajili yako, nakuwa nakuletea. Ndio kama unanipa hizo laki mi yani nakuwa nafanya kama wewe mfanya biashara mwingine, yani nakuchukulia balo lako, nachukua na balo langu la kutembeza.
Sijui jua limekupiga, hunielewi, ila mimi nakaa pale. Umeona pale kwenye ile nyumba? Nyumba ya tatu kutoka pale. Ukiona uko comfortable utanifuata. Nimekuambia nikupe bei gani uwe na mimi, naona unielewi. Kwa kama ukishaelewa, ukiondoka unaweza ukaenda ukajifikiria, ukanitafuta.
Yaani
Mimi nakaa pale.
nieleweshe. Yaani wewe una ni bei gani kuwa na wewe vipi?
Mimi nataka uwe na mimi.
Yaani niwe na wewe.
Uwe na mimi, uwe kwangu.
Yaani ndo niwe na wewe nikuuzie nguo au niwe na wewe vipi? Kwa sababu yani kama kibiashara wewe unaweza ukawa ndio mteja wangu mkuu, kwani kuna shida gani?
Kuwa na mimi yani hujanielewa. Yaani wewe na utu uzima wako wote. Hujanielewa kuwa na mimi. Yaani mpaka hivi ninavyoongea hujanielewa.
Sasa
Yaani unashindwa hata kunitazama usoni.
mimi nikikuangalia sana ndo nakuwa najisikia aibu, afu wewe mwenyewe unakuwa unazunguka zunguka, unazunguka. Ongea kama swala la kibiashara unaongea. Wewe unakuwa unazunguka zunguka tena.
Naona wewe uelewi, jua litakuwa limekupiga sana.
Niwe na wewe vipi?
Mimi nimekupenda. Nataka uishi na mimi. Ndio nikakwambia unasema unataka sijui shilingi 50,000. Achana na habari za 50,000. Uko tayari kuwa na mimi nikupe kiasi gani ili usiendelee na hii biashara?
Yani niachane na hii niwe na wewe.
Ndio nilichomaanisha.
Ndo nikae tu ndani. Ndo unakuwa unanipa shilingi ngapi?
Hapo sasa sema wewe.
Upo serious? Upo serious?
Namaanisha.
Bana, mimi mwenzio nilivyozoea hivi kujishughulisha shughulisha hivi. Mimi mwenzio kutembea unafikiri labda nachoka. Mimi sichoki. Mimi mwenzio ndo biashara yangu hii ya kusema natembea hivi na uzauza nguo. Sasa eti one time moja nakuja tena nakaa ndani. Yaani kukaa ndani huko ndo kuliponichanganya mimi. Mimi mwenzio nishazoea kutembea.
Naona wewe hata uelewi. Utakapoelewa utanitafuta. Kwa hiyo.
Yaani mimi kutembea hivi. Ya tana maanisha nini? Mimi nishazoea kujishughulisha. Kwa niambie nikae ndani kama mfuko sijui nini nini. Naweza mambo yangu.